Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni moja kati ya update ambayo imeshtua watu wengi sana kwa kitu ambacho kimetokea. So hii bwana ni ya moto kweli kweli, ni issue ambayo imewakuta vijana. Tunafahamu kabisa kwamba vijana bwana wapo katika harakati za kutafuta pesa, kutafuta riziki, hususan kupitia entertainment industry, yani kupitia sekta ya burudani. Hapo nazungumzia music. So ni kwamba vijana bwana kutokea WCB, namzungumzia mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika game hiyo hapo, kutoka lebo hiyo ya WCB. Huyu hapa si mwingine bali ni MBOSSO. MBOSSO bwana yamemkuta mazito kweli kweli. Ni kwamba kupitia page ya LAVALAVA, ni kwamba amefunguka kitu ambacho kimetokea, ambapo kiukweli ilikuwa ni hati hati na maisha ya MBOSSO yalikuwa yako rehani kutokana na issue hiyo ambayo imetokea. Kuna kuwaga na changamoto, hiki ni kitu ambacho ni cha kawaida, huwaga kinajitokeza mara nyingi, na wanasema kwamba kila kazi kuna changamoto, na kila sehemu ambayo kutakuwepo na mafanikio basi changamoto nazo pia huwaga hazikosekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba kijana MBOSSO Khan alikuwa yuko location pamoja na director ambaye yupo katika partnership na DIAMOND Platnumz. Nazungumzia kampuni ya video production ambayo inamilikiwa na DIAMOND Platnumz kwa asilimia fulani, ambapo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana za pale WCB kwa upande wa video, music video. So ni kwamba director Kenny bwana alikuwa yuko kazini, jua linawaka kweli kweli, maeneo fulani hivi location kwa ajili ya kuandaa chupa ambalo chupa hilo linamhusisha MBOSSO pamoja na LAVALAVA. Basi kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kumekuwa na changamoto nzito kweli kweli ambayo ilikuwa inataka kuchukua uhai wa MBOSSO. Ilikuwa inataka kuchukua uhai wa MBOSSO au kwa namna nyingine ilikuwa kama iwapo kama angepona basi angekuwa yuko katika critical condition, yani angekuwa yuko katika hali mbaya. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii ndio tofauti ambayo tunaiona kwa upande wetu huku Tanzania na nchi nyingine za nje. Kwa upande wa nchi za nje watu huwaga wanathamini na kusupport sana hii issue ya music industry, kwa sababu unakuta mtu msanii akiwa ana shoot video basi anawekewa mazingira yanakuwa rafiki. Kwa mfano kama unakumbuka vizuri, Harmonize na DIAMOND Platnumz enzi zile wakati wanashoot sana video South Africa, walikuwa wanasema kwamba wakiendaga kule South huwaga moja kwa moja wakishajitambulisha kwamba wao ni wasanii kutoka Tanzania na wana vibali na kila kitu, basi moja kwa moja huwaga serikali au sekta husika kabisa ya mambo hayo ya sanaa kule South huwaga wanawakabidhi kuanzia kwanza kabisa wanawapa ulinzi, wanawapa vitu kama vile wale watu kama zile ambulance kwa ajili ya emergency case ikitokea, kama kutakuwa na emergency basi wanakuwepo pale, wanapewa ulinzi, yani maaskari wanawalinda na vitu vingine kama hivyo. Na iwapo kama wanataka kushuti kwa mfano darajani, basi gari zinapigwa mkono kwa ajili ya kuacha tukio hilo. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba wanatengeneza pato kubwa, wanatengeneza sifa nzuri ya nchi yao na kuitangaza, kwa sababu hizi music video huwaga zinaenda worldwide. So hilo lilikuwa ni moja kati ya lengo au ndio mikakati jinsi ilivyo kule South Africa. DIAMOND alifunguka hivyo. So tofauti inakuja kujitokeza kwa upande wa video production hapa Bongo, kidogo watu hawajalitilia sana sekta hii hapa uzito. Hivyo basi hiki kitu kilichotokea bwana ni kwamba MBOSSO alikuwa akishuti na director Kenny alikuwa amesimama na MBOSSO amesimama barabarani. MBOSSO alikuwa anakuja na baiskeli. Sasa hii shot director Kenny alikuwa amechuchumaa kwa ajili ya kushuti hiyo baiskeli wakati MBOSSO anaendesha. Sasa kwa bahati mbaya kulikuwa kuna gari aina ya Harrier nyeupe ilikuwa inakuja nyuma ya MBOSSO kwa spidi ya ajabu. Sasa haikujulikana kwamba lengo lilikuwa ni nini, kwamba huyu mtu alikuwa labda anawahi sehemu au alikuwa ni kwamba ndio hivyo tena watu wameshavurugwa sasa hivi, au labda alikuwa anataka kuwatishia au alikuwa na nia mbaya nao. So ni kitu ambacho bado haijajulikana, na hii gari hatujajua kama imechukuliwa hatua yoyote ile ya kisheria, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba MBOSSO bwana ilikuwa ni bado kidogo sana ya mkute mazito, kwa sababu hizi breki za hii gari ya Harrier hii nyeupe wakati anashuti MBOSSO yuko na baiskeli mbele, ni kwamba ilikuja kufunga breki ikiwa karibuni na makalio kabisa ya MBOSSO. So hiki ni kitu ambacho kiukweli kimetishia watu wengi na watu wengi sana, kimewashtua watu wengi kiukweli. So na hii sio kwamba ndo video production ya kwanza ambayo imemletea maswahibu mazito haya MBOSSO. Ilishawahi kufanyika video production nyingine, MBOSSO alikuwa anashuti kipindi kile ndo anaingia WCB, alishawahi kushuti kama mwizi. Inasemekana kwamba watu kweli walimuungia, walizania ni mwizi, walitaka wamjeruhi, lakini bahati nzuri wakafahamishwa kwamba hapa wanashuti video, hivyo basi moja kwa moja MBOSSO akanusurika. Kwa hiyo hii ni kama mara ya pili. So kupitia page ya LAVALAVA, LAVALAVA imeandika kwamba kuna amepost hiyo video tumeiona, na wewe mwenyewe nadhani hapo utakuwa unaiona. Then akaandika kwamba kuna changamoto nyingi sana tunazozipitia kwenye kazi zetu za kushuti kwenye hii video ya basi tu, tukiacha suala la bwana CEO Diamond Platnumz kusema kwamba tubadili idea ya hii baiskeli kuwa pikipiki, japo tulikuwa tunashuti na baiskeli hii. Ni hili tukio la kipindi tunashuti hii sini, ndugu yangu MBOSSO alinusurika ajali kama mnavyoona hapo. Kiukweli Mungu ni mkubwa, ametulinda vijana wake, maana ni mengi tumeyapitia. Ningependa niwaombe mashabiki zetu, mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kusema. Asanteni sana Zoom Extra, asante Director Kenny, kazi haikuwa rahisi, basi tu link in my bio, enjoy good music. So hicho ni kitu ambacho aliandika LAVALAVA hapo baada ya kuposti ile video kuonyesha tukio zima ambalo limetokea, ambapo lilikuwa linataka kumgharimu maisha MBOSSO Khan wakati wanashuti na Director Kenny location ya hiyo video ya basi tu. So Director Kenny alikuja akacomment hapa akaandika kwamba Mungu yunasi, na MBOSSO naye pia akaja akaandika kwamba Mungu ni mwema kaka. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So tumepita pia katika page ya MBOSSO Khan ambaye naye pia hii katika hii ngoma ya basi tu naye pia ameshirikishwa hapo, yani ni moja kati ya wahusika katika ngoma hii kali tu, na yeye pia ameposti hivyo hivyo afu akaandika alhamdulillah hashtag basi tu, ameposti ile ile video. So tukaenda pia vile vile kwa Director Kenny ambaye pia alikuwa ni moja kati ya wahusika. Tumecheki pia page ya Director Kenny kama alikuwa na chochote cha kusema kuhusiana na hilo tukio, lakini tumeangalia hapa kwa undani hatujakutana nayo hiyo posti. Tumecheki mpaka official page ya Zoom Extra pia vile vile kwa ajili ya kukusanya detail, kuangalia kwamba wenyewe nao pia wamezungumziaje swala hili, na wenyewe pia tumeona wameamua wanyamaze kidogo, maana hii issue ni kwamba huaga vitu kama hivi vinatokea na misukosuko ipo katika maisha, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine. Lakini ngoma tumeicheki iko poa, na japokuwa kulikuwa na hizo changamoto zilizokuwepo hapo, lakini ngoma ilikuwa bomba. All in all ni kwamba hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea. So baadhi ya watu wamekuja wakazungumzia hii issue. Kwa mfano, kuna mtu akasema kwamba hiyo gari ni ya LAVALAVA, huyu anaitwa Angel Hipa, na wengine wamesema kwamba hiyo gari ni yao. Kuna baadhi ya watu wameona kama vile hii issue ni kama vile walikuwa wameitengeneza kwa ajili ya kutengeneza stunt au kiki kwa ajili ya kusukuma kazi yao hiyo ya basi tu, kwa sababu hiki kitu kilichotokea na chenyewe pia kina relate na hiyo hashtag ya basi tu ambayo ndio nyimbo, ndio jina la huo wimbo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba kweli MBOSSO amenusurika kifo au ilikuwa ni kiki bin stunt tu ya kupeleka ngoma iende mjini? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.